Bwana Harmonize ameamua kujibu kile ambacho kilizungumzwa miezi kadhaa nyuma kuwa anadaiwa na benki ya CRDB zaidi ya shilingi milioni 100, pesa ambazo alizikopa akashindwa kumaliza hizo shilingi milioni 100. Sasa amesema kwamba hizi ni habari zilikuwa za uzushi, kwamba hizi habari zilikuwa za uzushi na amezikanusha kwa kushare video hii akiwa na mkurugenzi wa CRDB Bwana Abdul Majid Sekela. Na ukiangalia video hii kama vile wanapiga story na maeneo, ukiangalia vile namna gani vipi inaonekana ni maeneo labda huenda kawa ni makao makuu ya CRDB pale Posta, kwa sababu ukichungulia kwenye kioo hapo unaona kwa nje kama kuna bahari, nadhani itakuwa ni makao makuu pale. Sasa alichokiandika ni hiki katika Insta story yake, akaandika kwamba funga mwaka na hii kijana mwenzangu, kufikia Mei 17, 2024 hakuna benki yoyote iliyokuwa inamdai Rajabu Abdulkahali Ibrahimu. Licha ya kwamba nilishawahi kukopa kipindi na jinasua sehemu moja kwenda nyingine yenye uhuru zaidi, nguvu na sapoti yenu ilinipa urahisi wa kuwa na utulivu, kupambana, kufanya comeback yenye kasi na kulipia kiasi chote mara moja, maana kwamba alilipa kiasi chote cha pesa mara moja. Mnamo mwezi, anaendelea anasema, mnamo mwezi Julai mwaka huu kuliibuka sintofahamu na maneno yamekuwa mengi na hata kunivunjia uaminifu na thamani yangu katika jamii, maneno ambayo hayakuwa na ukweli kabisa, maana sikuwa nadaiwa popote wakati huo. Ningeweza kuchagua vingine, lakini nilichagua 4R ambayo ni falsafa ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yaani maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya taifa, na nikaruhusu amani itawale. Mwisho ni shukuru taasisi hiyo kubwa kwa kuwa sehemu ya safari yangu ya mziki. Mwisho kabisa, my brother Ati Sekela, siku zote najifunza hekima na busara zako. Utajiri ni pesa, ila utajiri zaidi ni watu. Happy New Year. Kwa hiyo ni jambo aliongea na watu wametoa comment zao mbalimbali kuhusiana na hiyo. Kwa mfano kama kuna mmoja amecomment akasema, jamaa, kila time nikijiuliza kwa jamii kujitilisha huruma kiasi kwamba ionekane kuna namna watu wanamuonea. Akamalizia vibaya kidogo hapo. Mwingine kaandika Happy New Year boss. Mwingine kaeka alama ya kopa pale ya love na kadhalika. So hiyo ni habari ambayo imetokea, jamaa amekanusha zile taarifa ambazo zilisambaa miezi kadhaa nyuma kwamba alikuwa anadaiwa. Tukutane tena baadaye kwenye.